Bwana Makame, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, tumeona draw ya klabu bingwa hatua ya awali, hatua ya mtoano kwa klabu zetu Simba pamoja na Yanga. Young Africans mnaanza dhidi ya klabu ya Asas ya nchini Djibouti. Kwanza hii draw ulivyoiona umeipokea?
Kiukweli draw mimi nimeichukulia poa na nimeipenda kwa sababu tunakwenda kucheza na timu ya Asas kutoka Djibouti. Djibouti unajua, siwezi kusema kuna soka la juu, lakini kwetu kitakuwa kipimo sahihi kuona ni namna gani tumejipanga msimu huu, ni namna gani tumejiandaa. Ni tutaangalia mbinu pia za kocha Profesa Amigal Angel Dimon Gamondi, tutaona falsafa zake, tutaona uwezo wake pia, kwa sababu ni kipimo tosha kuelekea kwenye michuano ya CAF Champions League.
Baada ya draw ya CAF kutolewa, umeona komenti nyingi sana mitandaoni, watu wamekuwa wakibeza sana soka la Djibouti, wanasema kwamba Young Africans mmepata mchekea kwenda kucheza dhidi ya timu hii ya Djibouti. Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Kwanza mchezo wa unasema nini? Ehe, hii ni kama mazoezi upande wetu kwa sababu ni maandalizi ya mchezo ambao utakuwepo mgumu utakaofuata kati ya Otoho dhidi ya Congo Brazzaville, sio against El Merreikh ya Sudan. So kwetu sisi kitakuwa kama ni kipimo au ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya mchezo ambao utakuwa mgumu, mchezo ambao ukishinda unakwenda group stage, ukifungwa safari hii ni safari. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni nzuri, ni bora tumepangiwa timu ambayo kiuwezo tumeizidi kila kitu. Kwa hiyo tunaichukulia kama sehemu ya maandalizi. Nadhani hata msimu uliopita tulikuwa tumepata timu kutoka Sudani Kusini. Hii ni Dharani FC ambayo tulichukulia kama sehemu ya maandalizi yetu kwa ajili ya mchezo mbele ambao ulikuwa ni wa Al Hilal. Makundi ni uhitaji mkubwa kwetu, lakini pia sio makundi tu. Malengo yetu msimu huu ni kwenda mpaka tutetee fainali yetu. Baada ya kutetea fainali yetu, tunahitaji pia tuongeze, tuchukue kombe la Afrika. Yale mapembe mawili Yanga tunayataka, kile kikombe kimekaa hivi, yale mapembe Yanga tunayahitaji. Kwa hiyo hauwezi kuyapata pasipokuwa na maandalizi mazuri. Kwa hiyo huu utakuwa ni mchezo mzuri sana dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Tunaamini nao watakuwa wamejipanga, lakini sisi tutakuwa tumejipanga zaidi. Tunaamini sio wanatujua vizuri, kwa sababu ukiambiwa Yanga, Yanga hahitaji maelezo zaidi mengi sana Afrika, kwa sababu inajulikana, watu wote wanajua Yanga. Kwa hiyo nadhani wanatufahamu, watajiandaa kulingana na wanavyotufahamu. Kujiandaa peke yake haitoshi kuwadhibiti Yanga, timu kama Asas. So tunakwenda kuifunga. Tunajiandaa na mchezo dhidi ya El Merreikh au Otoho. Kwa hiyo wale Otoho pamoja na Al Hilal, nani El Merreikh ya Sudan, wale ndo wameshika ufunguo wetu wa kwenda CAF Champions League group stage.
Bwana, msimu huu kumekuwa tofauti kidogo na misimu mingine, kama ambavyo tulizoea kwamba anayetoka kwenye hatua ya pili anaingia kwenye michuano ya kombe la shirikisho, anacheza mchezo mmoja wa mtoano kisha anaingia makundi. Raundi hii hakuna, anayetoka klabu bingwa anakuwa ameaga mashindano na anayetoka shirikisho pia anakuwa ameaga mashindano. Hii kwa upande wenu inaweza ikawa na athari kwa kiasi gani?
Kwetu sisi haina hasara wala hasara hakuna, kwa sababu sisi msimu huu tumejipanga kwa ajili ya klabu bingwa, hatukujipanga kwa ajili ya shirikisho. Tuna kila sababu ya kwenda group stage, lakini pia tuna kila sababu ya kuwafunga wapinzani wetu. Tuna kila sababu ya kutetea fainali yetu. Kwa hiyo msimu uliopita tulifanya vizuri na tulifanikiwa kuingia fainali. Ilibaki kidogo tu, kama sio mambo ya mvua tungechukua kombe. Kwa hiyo msimu huu sisi malengo yetu sio huku shirikisho. Malengo yetu sisi ni klabu bingwa. Tunashukuru sana wenzetu wa CAF, viongozi wa CAF kwa kuweza kufunga milango ya shirikisho. Ili mtu akiwa huku ni huku huku. Kuna watu wanataka wakatulipizie. Yaani kuna watu wanataka wakalipe. Wajitoe kimakusudi waende shirikisho. Sasa mlango umefungwa. Sasa hivi klabu bingwa ni klabu bingwa. Bahati tulipata sisi na tukaitumia vizuri. Wewe kama unajiita klabu bingwa itakuteleza umekwisha.
Sasa hivi mlango wa CAF Champions League ni mlango wa CAF Champions League. Juu kumezibwa, huku kumezibwa. Kama uwezi ukipigwa mlango unafunguliwa, unatupwa nje, mlango unafungwa, uendi kokote. Kwa hiyo naiona Yanga ikiingia fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini pia naiona Yanga ikirudi na kombe, kama sio kombe au medali, bahati mbaya zipo. Tunaweza tukafungwa fainali kama vile goli la ugenini wakachukua wenzetu, lakini yote kwa yote bingwa wa CAF Champions League this season is Young Africans from Tanzania.
Bwana, tuangazie pia tamasha lenu dhidi ya la siku ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs. Mechi yenu pale mlicheza mkaibuka na ushindi wa bao 1-0. Maneno pia akawa ni mengi kwamba hamjaujaza uwanja, kwamba kiingilio kilikuwa ni kikubwa, lakini pia watu wengine wakawa wanasema kwamba pengo la Mayele, kwa nini Mayele hajaonekana, kina Yannick Bangala. Hii kwa upande wako kwanza, lile tamasha kwanza ulilionaje kwa upande wako?
Kwanza mimi sijawahi kuona Yanga wamejaza uwanja kama ile siku, na sijawahi kuona timu Tanzania ikijaza uwanja kama tulivyojaza Yanga tarehe 22. Uwanja ulijaa, uwanja saa 6 ulikuwa umeshajaa, uwanja ulitapika, watu walikuwa namna hii, yaani mpaka kuna watu walikuwepo nje wameshindwa kuingia na tiketi zao kwa sababu uwanja ulijaa. Sema watu hawapendi kukaa kwenye viti, nikiwemo mimi sipendi kukaa kwenye viti. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tunasimama ndo tukaonesha kama uwanja haujajaa, lakini kama wale ambao tulikuwa tumesimama tungekaa kwenye vile viti, ni wazi kabisa hakuna sehemu hata kiti kimoja ambao kingebaki. Uwanja ulijaa jamani, tuache kuwa waongo. Hivi kwa nini tunapenda kuwa na mpira wa sarakasi wakati uwanja umejaa kabisa wiki ya Mwananchi? Wao walitaka uwanja ujae vipi?
Wanasema kwamba bwana, kitu ambacho kilifanya uwanja usijae ni viingilio vikubwa 10,000 ile iliwashinda watu.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu wewe njoo njoo.
Wanasema uwanja haukujaa bwana, kulikuwa kuna magepu mengi kwa sababu kiingilio kilikuwa kikubwa 10,000 ile, wanasema kwamba ni kiingilio kikubwa sana.
No. Kwa wananchi kwanza, unajua lazima mtu anayeongea lazima kwanza ujue kutofautisha. Ukubwa wa Yanga ni timu kubwa Afrika. Yanga ndo timu ambayo inategemewa kusini mwa jangwa la Sahara, mataifa yote. Yanga ndo timu imeita timu kubwa katika tamasha, Kaizer Chiefs. Unadhani Yanga unakwenda kuiangalia kwa shilingi 5,000, 3,000? Timu zingine zitafanya kwa 3,000. Lakini Yanga, timu zingine zitafanya kwa 5,000, 7,000, 3,000, lakini Yanga hatuwezi kufanya shilingi 5,000 kiingilio unakuja kumuona Skudu Makudubela uje kumuona kwa shilingi 5,000, sio kweli. Wanayanga wenyewe tumekubali, viongozi wetu wametuhurumia kwamba kiingilio kilikuwa ni kidogo. Tunatarajia next season kiingilio kiwe 40,000 mzunguko au 50,000. Yes. Huko hiyo ndo hayo ndo maendeleo ya soka. Timu yetu ina viongozi na viongozi wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inaendelea, sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja. Kwa hiyo viingilio ni sehemu ya nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunatarajia viongozi wetu wanaweza wakatuwekea 50,000 mzunguko kwa msimu ujao, kwa sababu timu inakuwa, timu kila siku kuna mabadiliko. Kwa nini timu ikue afu sisi tusikue kwenye viingilio? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaomba viongozi wakae watafakari, msimu ujao tunaomba mzunguko iwe shilingi 50,000.
Umeona wana wanasema kwamba viingilio vyenu vilikuwa vile vya kausha damu, kwamba mnakusanya pesa ili mfanye usajili.
Unajua hauwezi kuwa timu ndogo afu kuweka kiingilio shilingi 10,000, utazalilika. Sisi ni timu kubwa, ndio maana hata kiingilio kilikuwa kikubwa. Naweza kusema labda iangalie Simba. Simba waweke kiingilio 10,000, haendi mtu pale uwanjani. Timu haina kombe hata moja msimu mzima. Itafurahisha nini cha kuwashawishi mashabiki wao waende pale uwanjani? Kwa hiyo ni wazi, sijajua, sijasikia viingilio vyao, lakini Simba hawezi
Viingilio vya Simba bwana, Simba wameweka mzunguko 5,000, wamesema wanawajali mashabiki wao.
Amna, timu yao ya kawaida ndio maana wanaweka shilingi 5,000. Wewe una timu nzuri kama Yanga, kwa nini usijiamini? Eh? Haya, leo hii sasa tunazungumza hapa, shabiki mmoja wa Yanga ni sawa na mashabiki wawili wa Simba. Nani uko juu? Ni wazi Yanga tuko juu. Sisi ni timu kubwa na lazima tuongoze mpira kwenye
Wameweka shilingi 5,000 mzunguko, lakini VIP kule hawajafika zile bei ambazo Young Africans waliweka. Wanasema kwamba wao hawaweki viingilio vikubwa vile kausha damu, kwa sababu wanasema wao hawategemei pesa ya shabiki kwa ajili ya kufanya usajili kama timu zingine. Umemsikia msemaji wa Simba?
Kwanza Simba Wanafanya mambo yao kwa kupitia kwa Yanga. Atakachokifanya Yanga wao ndo watakuja kufanya. Kwa hiyo kama wanajali kweli mashabiki zao, jezi Simba miaka yote anauzaga bei gani? Simba na Yanga.
Bei 40,000, 35.
Jezi wao zinauzwa 35,000 Simba na Yanga. Yanga ameongeza quality, ameuza jezi 40,000. Kwa sababu si wanasema hawajali mashabiki wao. Haya, hawajali Simba, si Yanga sio tumeambiwa watu wajali mashabiki. Haya, jezi imewekwa shilingi 40,000. Kama wao kweli wanajali mashabiki zao, kwa nini wasiweke jezi 35,000? Simba wangeweka kiingilio. Kama Simba kweli wanawajali mashabiki zao, kwa nini wametuiga kwenye mauzo ya jezi shilingi 40,000? Yanga si hawajali mashabiki wao, wakaweka jezi 40,000, wameweka kiingilio 10,000. Kwa nini na wao wamekopi